Wakenya wengi tumekuwa tukipitia njaa. Kwanza upande huu wa Isiolo tumekuwa na njaa kwa muda mrefu, na ningependa sana kucongratulate wakazi wa Isiolo kwa kupuuzilia maandamano, kwa sababu hakuna siku na tarehe ambayo maandamano itakuletea chakula kwa meza yako. Hakuna siku maandamano itakusomeshea mtoto, lakini maandamano italeta destruction na uharibifu wa mali. So ningependa kuencourage viongozi wale wengine wa Isiolo, palipopote ulipo, endelea kudumisha amani, endelea kusupport serikali ndio tuweze kupata manufaa na maendeleo katika jamii zetu.
Hii maandamano ambaye inaongozwa na Azimio inafanya watalii wasitembelee nchi yetu, inafanya biashara ziathirike, watu hawaendi kazini. Kwa hivyo hata ile uchumi serikali inajaribu kutengeneza tunazidi kuharibu zaidi. Ndio sababu tunasema we must stop maandamano ndio tuweze kulinda uchumi wetu na kuweza kulinda raia.
And I'm telling that Raila Amolo Odinga, Honorable, that this month is month of Ramadan, and most of our Muslim, all Muslim, we are fasting, and some are doing at their daily basis to put something on board for their family. But now from this maandamano you are planning, you are destructing the lives and properties of many. In many areas we are affected as a Muslim, that you have to restrain na uache hii maandamano, kwa sababu sisi tuko katika month ya Ramadhan na tunataka kuheshimu hii mwezi mpaka dakika ya mwisho, na kuna ibada zingine bado zinafanyika usiku na mchana bado, lakini hatuna time ya kufanya kwa sababu wewe umecause chaos, umepanga vijana kwa barabara, and it is not safe for us to do our prayers daily basis as it is been regarded by God. Na nataka kukwambia kwamba youth ya Wakenya, this is a high time for us tufikirie ya kesho, tuache hii ya leo. Tuwe tunasimama na serikali ya His Excellency William Samoei Ruto, awe na nafasi nzuri ya kudeliver his promises.
Kuandamana it's not a problem, but ikifika mahali ambapo tunaharibu biashara zetu, kazi zote zinasimama ili watu waweze kuandamana na kuharibu biashara za watu, hiyo maandamano inakuwa haina maana. Hata the rights ambazo tuko nazo tunaziharibu kupitia hivyo, kwa sababu we are getting to make the people, other people's business siharibike tukiwa tunaandamana. So I would request that mambo ya maandamano ikome, ili serikali ambayo imechukua nafasi iko just 6 months old iweze kutufanyia kazi, tuweze kuona matunda ya hii serikali, na niko na imani ya kwamba kila Mkenya atafurahia.
Ya kwamba wakati huu tunakataa matakwa na masharti ya Mheshimiwa Raila Odinga. Tunamtangazia ya kwamba tunamweleza hatuhitaji damu imwagike kama 2007. Huyu Raila Odinga hajawahi kubali kushindwa, anakataa kushindwa kila wakati, na wakati huu wananchi walifanya uamuzi na wakamaliza, walipiga kura nyingi kwa wingi sana, na tulijitokeza tukapiga kura. Lazima akubali uamuzi wa mwananchi wa Kenya.
Na tunamuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mzee ambaye tunamheshimu sana, tunamwambia muda wake umeisha sasa. Sasa ni wakati ya kupumzika, si kupeleka vijana kuuawa na askari. Ndio sababu kuna miaka inafika watu wanaenda retire hata kwa serikali. Ni saa hii ni wakati tunamwambia pack and go. Tunamwambia pack and go. Kwa sababu damu ya vijana wetu hatutaki imwagike.